Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndicho ambacho mmekifanya benchi la ufundi na walioshiriki kuchagua hiki kikosi.
Justin.
Hakustahili Dickson Job kutokuwepo kwenye kikosi.
Justin, wakati unazungumza unasema kwamba Dickson Job ni taifa, si ndio?
Yeah.
Na miongoni mwa mashindano ambayo yeah, lakini nataka niangalie background ya nyuma, si ndio?
Yaani si yeye, ni zawadi ya taifa tumepewa. Thank you.
Serengeti Boys ndo timu ambayo ilomtambulisha Dickson Job.
Yeah.
Na baada ya pale kuna siku nishawahi kukaa na meneja wake George Job, akanambia ni baba yake mdogo, akanambia Dickson Job kwenye career yake ya uchezaji ashawahi kucheza kama kiungo namba 10.
Ambaye ni babake mdogo. Yeah.
Na yeye binafsi alikuwa anatamani zaidi kumuona Job akicheza maeneo kwa sababu ndo sehemu ambayo biashara kubwa na wachezaji ambao wanaolipwa mishahara mikubwa wanacheza position za kuanzia katikati kuja kwenye eneo la ushambuliaji.
Mbele. Ana ball handle nzuri. Soko.
Lakini kuna kitu kimoja, wakati tupo kwenye michuano ya AFCON zilikuwa zinatajwa sababu miongoni mwa kukosekana kwa kucheza kwa upande wa Dickson Job, kimo nacho ilikuwa inasemekana
Kwa eneo la kati kutokana na umahiri wa mashambuliaji wengine.
na kimo ambacho kilikuwa kinamhukumu kwa asilimia kubwa.
It's okay. Sawa.
Huoni kwamba ni sababu ambayo baada ya Job sasa kuona naye kwamba makocha wanamchukulia kimo chake ndo tatizo, alafu tunaenda kwenye mechi dhidi ya DR Congo ndo mwalimu anaamua kufanyaje kuweza kumtumia. Na kuna interview nyingi sana ambayo nimemsikia Dickson Job akiulizwa kwamba akiwa na kikosi cha Yanga kwamba watu wamekuzoea ukicheza katika eneo la katikati, hii leo watu wanakuona ukicheza kama fullback namba 2. Akasema mimi ni aina ya wachezaji ambao na uwezo wa kucheza zaidi ya maeneo matatu mpaka mawili.
Uko sahihi.
Kwa hiyo najivunia katika hilo.
Sawa. Sawa.
Kwa nini kwenye mechi dhidi ya DR Congo akatae kucheza fullback namba 2 na mwambie mwalimu kwamba hii ni sehemu ambayo mimi sio comfortable sana?
Thank you very much. Mnakumbuka mchezo ambao tulienda kufuzu, mchezo wa mwisho tulikuwa Uarabuni. Ilikuwa ni Algeria au nani wale? Tulikuwa kwenye group ya qualify.
Algeria.
Ya kufuzu kwenda AFCON Algeria.
Qualify tukapata sare, si ndio?
Algeria ilikuwa. Yeah.
Ndio mchezo ambao ugomvi ulianzia.
Sawa sawa.
Kwa watu wakatoka na hiyo, wakawa wanamwekea, wanamtafuta kwenye 18.
Mentality.
Yes. Wakati wa mchezo wa Congo ni mchezo ambao ulihitaji Taifa Stars isipaki basi.
Yeah.
Ilikuwa ni lazima tupate matokeo ya alama 3.
Matokeo.
We good.
Yeah.
Hatukuhitaji kucheza 3-5-2. Yani back 3 ndio ambao inakuwa na faida kwake yeye kwa sababu anaweza kucheza wide kwa upande wa kulia.
Yeah.
Ni faida kwa either awe Dismas awe Ibra, wote kushoto inakuwa vizuri.
Ibra. Yeah.
Kimo, wakati mna pick national team kabla ya qualify, hatuja qualify kwenda.